Bolo Bespoke, how desperate are you to become part of Baba Raila Amolo Odinga's family?
Yes.
We already know you are part of the family when you used to design clothes for Mama Ida and Baba himself. But this is uncouth to come up into social media, or you are doing this for your own political mileage. Do you want to leave fashion and join politics? Eh? You want to leave fashion and join politics? Because I don't see the need of you now going to take a picture when the right honorable, the president of this country, is giving his last tribute to Baba. Na wewe sasa hapo ndio unasimama hapo mbele unaanza ndio upate picha za kupost. Bolo Bespoke, Bwana Bolo, you are a good man, but this is wrong. You can see even Kenyans are seeing this post funny. They are finding it so funny. So Bolo Bespoke, we don't take that. We know the sons and daughters of Raila Amolo Odinga. So don't come and try telling us that you are part of Baba's family. Hata sisi ni watoto wa Baba. Kenya mzima ni watoto wa Baba.
Ewe, watu wa Homa Bay kwani shida zao zinakuanga ni gani? Yaani sijui mlinionea Bolo Bespoke. Yeye watu walienda kuomboleza baba. Time yenye baba anawekwa, time baba amewekwa chini kwa shimo, wanamwagiwa mchanga, Rais Ruto akienda kumwaga mchanga. Hiyo nyakati alikuwa anaenda kumwaga, Bolo naye pia akachukua mchanga akaenda kumwaga na yeye. Baadaye kidogo ukienda kwa Facebook napata Bolo amepost akimwambia ati asante Ruto kwa kusimama na mimi kando na kando kuzindikisha baba. Hai. Kwani Bolo pia alikuwa widow? Bolo ni widow ama nini? Hai jamani, hapo naye alichoma. Si nini, ni sawa lakini hapo naye alichoma, ya kuwa widow hapo.
Kwa matanga time walikuwa nazika baba, Bolo Bespoke alienda kumwaga mchanga na wakapatana na Ruto. Then wakamwaga mchanga pamoja, then Bolo akapost akasema, "Thank you Baba for standing with me." Check hii post na comment section is lit.
Watu wanalia.
Kwani wewe ndio umefiwa nini?
Wewe ndio mjane nini umeachwa nini? Yaani.
Mi niliona hata Bolo venye alipost akitoka airport, unajua yeye ana dress mama.
Oh, yeye ndio anadress.
Yeah, na dress mama.
Ndio bado alikuwa na dress Fadhila.
Not so much mama, because I remember, because mi nilikuwa MC wa mama, mi nilikuwa MC wa mama.
Ah.
So I stopped when I got a bit busy. A lot of things were happening.
Oh, si story ya nini?
Then
Bolo amechukua mchanga kando na rais, akitupa mchanga kwenye kaburi la baba. Akapigwa picha. Kupigwa picha hivi akapata hiyo picha akaposti. And
Alikuwa amesimama na nani? The president?
the president, Rais William Ruto.
Okay.
Akachukua hiyo picha na kai caption. Hata ukiliangalia picha, he was careful, anaangalia, yani he was prepared for the photo. Yani he was not even considering kwamba anamwaga mchanga, lakini anaangalia, anakuwa na pose for the photo.
He was posing. Because there's that one for the president.
Ndio.
Alafu kuna pia nyingine amepigwa next to the former
Ndio. Yes, president.
Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Okay.
Akachukua picha na akaposti na akaicaption. Thank you. Na akamtag president at William Samoei Ruto for standing side by side with me during this historic moment in our nation as we lay to rest Right Honorable Raila Amolo Odinga in peace.
Did the president even know who this guy? If we are being really honest.
I don't even have a problem with the photo. Ama rais anamjua ama hamjui. I have a problem with the caption kusema for standing side by side with me.
Let's analyze this photo pole pole.
Ndio.
Alafu sasa turuke sasa kwa hiyo caption.
Ndio.
Wewe ukimwangalia huyu anayemwaga mchanga, does he even look like he even noticed who was around him?
Ndio. Hapana.
Kikweli alikuwa pale anaomboleza, like this is sad.
Yeah.
Huyu Bolo
Ndio. Bro, piga picha.
asema Ana signal
Make sure. Umeweka 3x.
Umepata.
No, weka 3x. Piga picha, piga piga piga.
Alafu twa
Twa, akaachilia mchanga.
Akaachilia, alafu akaambiwa we tumeipata.
Afoka. Tumeipata. Akaambia ipo.
Ehe, haya tushuke kwa caption.
Akaandika, "Thank you at William Samoei Ruto for standing side by side with me during this historic moment in our nation as we lay to rest Raila Amolo Odinga in peace."
Ehe.
Sasa Kenyans wakashuka naye kwa comment section. Kama unataka kucheka ama kama hutaki kulala ukiamka saa 6, ingia comment sections kwenye Wakenya wako.
Kwani we ndiye widow?
Kwani wewe ndo widow?
Umeambiwa Bolo Odinga, sorry for your loss.
Akaambiwa ati with me simp.
We
Mwingine akamwambia side by side, kwani mko altar mnafunga ndoa? Alafu mwingine akamwandikia amjuani hata.
that is it. Umse huyu ambaye ako side by side, yeye ndiye anamjua president.
Ndio. Lakini president amujui nani?
Yani kwa president this was just another mourner ambaye pia yeye yuko pale, ameenda ya a relative maybe or someone amekubaliwa kuingia pale na kwenda hata kumwaga mchanga hivyo.
Yuko tu pale ameenda kumwona. Lakini talent can take you anywhere. Imemsaidia Bolo sana. Bolo sahi anamwaga mchanga next to the president. Eh?
Wivu ya watu ati wanasema wanachukia sauti ya Bolo. Hauwezi penda bibi ya Bolo na uchukie Bolo, kwani uko na kichwa mzuri? Ati Bolo anajifanya kama Bolo kufika mahali Bolo alifika hata kwa kaburi ya baba hivi, security hata kuona sanduku ulikuwa unaona one way, inaitwaje?
Viewers.
Viewers. So Bolo Bespoke amejituma. Congratulations man, you did a great job. Walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi mtu amefanya kitu nzuri, siwezi geuka niseme amefanya kitu mbaya. Si Ruto alikuwa kando yake, yeye alikuwa hapa akisema thank you Mr. Ruto for standing beside me. Amekosa. Si Ruto alikuwa kando yake na yeye alikuwa hapa.
Amemwaga mchanga na president at once. This is not acceptable. This is what I'm talking about. This was not necessary. This is disrespect of the highest order. Hii amevuka mpaka. This is what I'm talking about. Unaona security wamemshinda kumtoa because it has already happened. Na watu wa picha washachukua. And Bolo is going around bragging about this situation because he thinks hii ni achievement. Haya. Hiyo imeisha hivyo. Mago videos make Mr. Kede. Haya. Uneno Winnie. Winnie be osembwakni, Winnie Odinga. Winnie be osembwakni. Akasahau vile Wakenya wenye hawana chakula a day wameimba, wakaimbia babake na roho ya uchungu. Angalia, I say thank you for standing with my father, with us, Fally Ipupa. Fally Mobedo recognized egini. Ya Joadu, wa Kenya, mtaanza kujipenda. Mimi naishi Europe. Ile ingine ni gani? Ere moro mana neno mole uchunya seriously. Wait, I don't care kama ni yeye ama sio yeye. Musi nini. Haya, moro mole uchunya ni mar ng'ane. Inda, uneno Inda Nyandare. Kuma nobete. Ere Inda, we amanyane. Video mar Inda cha ni kanye? If I don't get it now, somebody else posted it. Akeni en ma. Ne uru. Jowadu ne uru kaka Bolo kuodo wiwa. Mano Bolo owe mweni. Baba is more important than mweni. Bolo. Bolo best chieth. Bolo. Gi wich maduong' machalo rindi. Ng'ani mit chwado gi cha ready. Magi tang'o morwako gi? Ng'ani orwako ang'o jowadu? Hizi ni mawat. Orwako I can't touch reach down, I can't touch down. Gi sianda matindo tindo machalo sianda jater. Kuodo wiwa useless. Ng'ane be, Inda be aneno kane dire gi crowd kamoro kanyo. Video no, keni video no ng'ama no poste. Prince Inda pia was not
Ilikuwa ni ngumu sana. Kama Bolo alimanage kufika hapo, akamanage kufika kwa Jaramogi, ingawa
Lakini Bolo ndo amekuwa akidress mama.
kitu ya maana Raundi mimi na support Bolo 100%. Simpingi, huwa tuelewani vizuri, lakini mimi nasemanga mtu akifanya kitu poa ni poa.
Tumpatie maua yake.
Bwana Bolo amejaribu sana. Hizo dress yenye alikuwa na dress mama alikuwa anatumia pesa yake.
Yake.
Ujue. Kila kitu yenye alikuwa anafanya pale ilikuwa ni pesa yake yake yake. Unaona? Then nashukuru Mweni. You know why? Ametupatia kijana yetu atufanyie kazi. Are you getting me right? Bolo amejituma zaidi raundi. Amejituma at the highest order. Kumaanisha fundi ni mmoja, lakini kuna wengine wenye wanatusoneanga anaitwa Odepo fundi. Dan Lux Sartorio. Lakini Bolo bado ako juu. Are you getting me right?
Na sasa hao watu wenye wanasema Bolo alikuwa na chase clout na picha ya
Si wangeenda huko waone. Bwana, there is a favor. Kuna
wewe ukipata hiyo chance utaacha kupiga picha?
wewe unaweza kosa. Mimi si Ruto aliniita tupige picha nikamwambia mzee bado naombeleza. Wacha nikwambie kitu leo ujue Trudy. Bolo hapo naye sio kuchase clout. Hapo kufika hapo ilikuwa ngumu sana, ujue hivyo.
Na hata kutolewa na security. Unajua kulikuwa na ile nini ya unasukumwa.
Unasukumwa. Ehe.
But unaona ya umesimama tu uko sawa.
Siku ya Mungu ikifika. Siku ya Mungu ikifika imefika. Sasa Bolo atumie hiyo chance vizuri. Sasa ako level nyingine sahi.
Mimi nataka uongeleshe watu ambao labda wana feel kuwa alitumia kifo ya baba kuchase clout. Mara anasema sijui thank you for standing by my side, thank you president. Was it bad? Hii yeye hizo picha zilikuwa captured.
Bolo pia unajua kuna mtu tu hata kupenda hata ufanye nini. Kuna watu tu hawapendi tu Bolo naturally. Wanaona na brag akifanya. Unajua na advice Bolo hata kama anafanya vitu mingi asiweke kwa public. Advertisement ya duka advertise juu ni duka, lakini hii vitu
Wewe utapiga picha na president ukose kupost? Wewe
yeye hata Bolo hakupost. Yeye aliamuka alipata kama zimepostiwa.
na yeye pia akapost.
Wewe utawacha kupost?
Si ndio hata mimi nimekuuliza kama ni wewe upate hiyo chance utakosa.
Si nitapost. Nitaweka. So mimi bwana, wacheni kupiga Bolo juu Bolo amejituma sana, na kama kuna kitu yenyu yenye amewakosea nayo basi msamee kama watazamaji wake. That is it.
Mnajua kitu moja mnafaa kuunderstand na Bolo ni Bolo ni fundi mnoma sana, na tunahitaji watu kama Bolo kwa industry, ndo industry ya entertainment grow. Lakini kando ya Bolo kuwa fundi mnoma, Bolo ni mshamba. Hiyo ni kitu mnafaa kuunderstand. Mimi nilishajuaga huyu jamaa ni mshamba, so siwezi expect a post kitu ya maana, ama siwezi expect, yani siwezi expect tu a post kitu ya maana. Bolo ni mshamba, wife yake ni mshamba, anajisurround na watu wa shamba. Unategemea nini? Mimi naona hata mnastuka vitu wana post. Na hii ni kitu niliambia Bolo last time alikuwa kwa show ya Oga Obinna. Tafuta team ile itakufanyia PR na uwalipe vizuri, because hiyo ndo imefanya Gucci ikagrow, Louis Vuitton, unajua Calvin Klein. Huyu mtu wa kushona ni wa kushona, analipa watu wengine wafanye kazi zingine, lakini Bolo anataka kushona, afanye content, apost. Bolo ata end up kuwa tu kama hawa watu wa kawaida huku Jatown wanajulikana na wanapotea. Tofauti ya Bolo na Bahapis ni Bolo ako na talent kwa ile kitu anafanya, Bahapis hana talent. Juu hata wewe ukiulizwa hizo ni nini Bolo ameandika, utajua tu huyu mtu ni, unajua Bolo alitoka Ocha, si mnajua hivyo? Lakini ameshindwa kugrow kiakili. Ati thank you President William Ruto for standing side by side with me during this historic moment in our nation. Standing, yani ukiona tu hii post hata mtu yote tu amekataa ama mtu yote hata sikukataa, mtu yote tu mjanja hata kama ako Kisumu na ako na akili common sense, Bolo angetafuta caption nyingine. Hii picha ni poa. Unajua hii picha ni poa, amebahatika kupata picha karibu na president. Hiyo ni kitu inakuanga ngumu, lakini caption hii ni caption ya mtu amesoma kwa boti ya omena. Unajua hii ni caption ya mtu amesoma kwa boti ya omena. Boti ya omena ikipita, huyo mtu ndo alikuwa anasoma hapo. Bolo B B B, Wajaluo wanaitanaga B B B I isoma bot omena. Hii ni caption gani ya ufedule? Mtu tu hii si caption ya mtu kama Bolo, mtu anashona nguo poa poa, mtu ako na brand. Bolo ako na brand lakini hajui kuishikilia na kuisustain.
Because ukiangalia, tuambiane ukweli, Bolo umeshonea Mama Winnie nguo fiti sana, na mimi husema wewe ni fundi mnoma, lakini huyu mjamaa anafuata Mama Winnie ni kama bodyguard. Na narudia, angalieni mwenye alianza Calvin Klein, Gucci, hawa watu wote kazi yao ni kushona, kushona. Labda pali utamuona sana ni fashion show ama yeye amepiga look, lakini Bolo alishaingia clout chasing blunder. Ata
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.